Bana mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona tupo na mzee wetu. Waswahili siku zote wanakuambia ukimwona nyani mzee ujue kakutwa na mishale mingi sana. Yaani mpaka palipofika kanyeshewa na mvua nyingi sana. Kwa hiyo ana vitu vingi. Tuwe makini kumsikiliza. Ana kitu ambacho anataka kushare na vijana wa sasa hivi. Wewe umezaliwa 2000 alafu unajikuta downtown, kuna watu wako hapa kabla ya Dodoma kuwa jiji. Sijui unaelewa. Tutamsikiliza mzee wangu hapa, atajitambulisha yeye ni nani na ana kitu gani kushare na vijana wa sasa hivi. Mzee wangu, heshima yako.
Naanza kwa majina yangu, mimi naitwa Bakari Mwinyi cha Urembo, mzee mwenye akili nyingi. Hilo moja. Mimi kweli nimeishi miaka mingi. Sasa hivi miaka yangu mimi ina taradadi. Yaani kama ni Waislamu tunasema mimi na miaka Mungu kanipa miaka mingine ya zaidi. Na miaka 74 ya kuzaliwa.
Okay.
Nimezaliwa 1949.
Okay, 49 kabla ya uhuru.
Umeona? 49. Kabla uhuru. Uhuru unaingia katika nchi hii mimi na miaka 11. Unaona?
Yeah.
Mimi katika medium yenu kwanza mimi nimeipenda, mnalenga kwenye sehemu za matatizo. Ya matatizo mengi katika nchi yetu yanawapata vijana.
Sahihi mzee.
Umeona?
Sahihi.
Sasa mnapopita mle hamwaachi vijana ili watoe mawazo yao, hasa katika lengo lenu na mada yenu mnaisema mashangazi. Mimi hili neno zamani kwetu huko tulikuwa sisi vijana neno la mashangazi hamna. Lakini sasa hivi utakuta mwanamke lishangazi lina miaka kama mimi, lakini lina nyumba 4, lina gari, lina pesa. Sasa nataka serikali na ishauri wangepigwa marufuku, sababu wanawaharibia maisha yao ya mbele. Unakuta yule mama kashamaliza ujana wake, lakini bado anataka damu changa, wanasema hivi new blood. Ina maana new blood yake unavyofanya hivyo vijana unawasumbua. Kwa ana vipesa pesa vyake na vigari anampa na hela atamhonga, lakini anataka new blood. Sasa hawa vijana wanakuwa hawafanyi kazi, wamekaa hapa kwa Wasakatonge. Huyu mwenye kuweka hili jina kwa Wasakatonge, maana kapunguza hata uhalifu wa wezi, wavuta bangi wamepungua. Mtu ukiwa na hela yako si unakunywa bia bwana, bangi ya nini? Hapa mimi ndio maana nipo hapa na ninawashauri vijana msikubali mashangazi.
Hivi mjombangu, kwa maisha yenu wakati mnakuwa, yani hii style ya vijana kupenda kulelewa ilikuwepo ama?
Hamna kabisa. Nakwambia zamani ilikuwa mtu kama unataka kuja kujinoa na huna mke, unaenda kwa haya. Baadaye serikali ilipoona kwamba biashara ile mbovu ilipigwa marufuku. Na hata hawa mashangazi naomba serikali iingilie kati. Mashangazi isiwepo kabisa. Unawaza mpaka sasa hivi vijana wengine wanabobea kwa mashangazi, hawataki kufanya kazi ya kuchukua nondo au kuchukua kokoto au kuchukua mchanga wakapeleka kwenye seti kujenga. Wanabaki wanalelewa. Anavaa, anakula bure, analelewa bure, analala bure. Nasema mashangazi, serikali inaishauri kwamba mashangazi wapigwe marufuku. Watu wabaya sana wanatuharibia watoto bwana.
Okay. Okay.
Hafanyi kazi yoyote. Ukimwambia bwana chukua kokoto hii, chukua simenti, peleka site, anakuambia mimi bwana nina lishangazi langu bwana. Nikienda nikifanya mambo mazuri tu linanipa laki.
Hivi kwa mfano sasa mjombangu, mwanao akaja akakutambulisha, baba huyu ndo mke wangu, afu yule mke ni mkubwa kushinda yeye.
We, hapo mimi namwambia kabisa mwanangu, kama utamchukua huyu basi huyo ndio atakuwa babako na mamako huyo.
Sasa wamekubaliana mzee wangu.
Sikubali mimi na ushauri wangu, akinikataa kwamba ushauri wangu asimkubali mashangazi hayo, aendelee kufanya kazi. Kwa mfano mimi watoto wangu wote nimewasomesha wakati bado mimi nikiwa polisi.
Okay.
Nimewasomesha wengine mpaka form 6, wengine chuo, wengine nimewasomesha ufundi mpaka sasa hivi anakuja hapa huyu bwana anaweza kununua friji bovu, akaja mtoto wangu akalitengeneza likawa jipya, na huyu akapata sente, na mtoto wangu naye anampa hela.
Okay. Okay.
Fundi
Ila sasa mwanao akija na mshangazi ndio ukubaliane naye.
haya isikubali wewe.
Na yaani ndugu nakufa.
Kwamba kwanza yule ataniamkia mimi, maana akija mapengo mpaka huko meno hana, afu ndo awe mkwe wangu.
Sasa si ndo mkwe.
Hata sikubali. Uko namna hiyo. Mimi mwenyewe
Kwa nini wewe unachoangalia mapengo au unaangalia kwamba mke wako mtoto wako kapenda?
time nyingine sasa, time nyingine huyo mshangazi sasa anafanana na mimi. Sasa yani mimi atakuwa naye yeye. Yeye angemwamkia shikamoo kama mama. Leo mimi yeye ndo anakuwa ndo wa kwake. Na kwenda kwake inakuwaje?
Bana mtazamaji wetu wa Selphix Media, nadhani mzee wangu watoto wake wana kazi, kashasema, kashatangaza. Yaani ukija na mtu ambaye kamzidi umri mzee wangu au kama anakaribiana, yani undugu unakufa na yeye hataki.
Simtaki.
Kwa hiyo vijana, tufanye ni kazi, Tuache masuala ya kulelewa. Mzee wangu kaongea vizuri sana. Miaka zamani hizo tabia zilikuwa zipo kabisa, lakini sasa hivi kijana unamkuta ana nguvu, yuko vizuri, hana hata mtoto mmoja, lakini anakwambia mimi kazi yangu ni kuwinda mashangazi, na wanapendeza kabisa vijana.
Hamna. Wanapendeza sana, wananunua mitumba kama hii shilingi 7,000 mshati namna hii.
Ehe.
Akija akipewa kama hii namna hii, akipewa na pensi zile ambazo zimeandikwa kama jeshi jeshi, yeye anaona kashauchinja, ameshatoboa, anasema nishapa matawi ya juu.
Naam. Yeah. Okay.
Matawi ya juu gani unalishangazi hilo?
Okay. Au sio?
Achana nalo hilo.
Au sio? Hebu mzee wangu, mimi naomba usituache hivi hivi. Hebu tupe msemo wa zamani ambao una maana kubwa sana hadi sasa hivi. Yaani misemo ya zamani ambayo ina maana kubwa hadi sasa hivi.
Msemo wa zamani hivi anasema hivi, wanasema ukitaka kufanikiwa piga kazi, tafuta kazi yoyote, manake hata ya kuchimba choo, shimo la choo ni kazi.
Vijana, mzee wangu amekwambia ukitaka kufanikiwa fanya kazi.
Fanya kazi.
Kazi ni kazi, usichague kazi.
Usichague kazi.
Sisi wenyewe wazee watu wa kazi.
Sasa.
Hatuna kazi. Tuko hapa tunatafuta kazi. Au mnasemaje wa kazi?
Ndio maana ili jina la Msakatonge nilipoliona pale, mimi nikahamasika. Mimi ni mzee wa miaka 74, lakini nakuja nakaa na vijana nawapa ushauri na wengine wananisikiliza.
Okay.
Uhalifu umepungua.
E bana, uhalifu umepungua. Mzee wangu anaendelea kupa madini. Mzee wangu nitamtafuta. Kuna story kubwa sana inabidi nipige naye.
Sasa haina maneno.
Na story kubwa mzee wangu, tukiacha sana mambo ya shangazi.
Haya.
Naomba tupige tu story kuhusu, hem, tuhadisie tu kwenye maisha ya zamani, hata enzi za ukoloni au kisa chochote ambacho ulikutana nacho kipindi cha ukoloni au yani vyovyote vile.
Mimi bwana, wakati naingia uhuru huu, mimi na miaka 11. Kama nilivyosema mwanzo, nimezaliwa 1949.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukipiga hesabu wakati wa uhuru 61, tumepata uhuru 60. Alafu 61 tukapata madaraka kamili ya nchi hii.
Okay.
Mimi tayari na miaka 11. Kwa hiyo uelewa na ujua kabisa.
Okay.
Unaelewa? Sasa zamani na sasa hivi tofauti. Vijana wa sasa hivi kwanza kukusikiza ni mmoja mmoja. Ukimwambia neno anambia, wewe wakati wako umeisha bwana.
Wewe unahisi tatizo ni nini?
Tatizo wengine wanadharau ya hali ya juu. Mimi ukiniambia mimi ukiniambia kwamba wakati wako umeisha, wakati mimi ya kwangu wewe hujayaona. Akija kwako bado sijafa nayaona. Kwa hiyo ndio maana nakurekebisha kwa yale ambao sio mazuri.
Nayaona sasa hivi. Okay.
Piga kazi, tafuta kazi. Kama hivi kwa Msakatonge ana watu zaidi ya 20 au 30 hapa.
Okay.
Wanapata riziki kutokana na yeye kuwepo hapa.
Okay.
Sasa huyu tumpe kwanza surprise kwamba huyu ameficha maovu mengi.
Okay. Okay.
Wakiwa hapa anaondoka mtu na shilingi 10,000, mwingine 5, 7 hajala.
Okay. Mzee wangu, sasa hivi tunavyofahamu kuna usafiri, mtu anaweza katoka hapa akaenda mjini dakika chache tu.
Ndio.
Vipi kwa kipindi cha zamani mlikuwa mnatumia njia gani ili kupeleka ujumbe sehemu?
Kwa zamani ukimwona mtu ana gari ni mmoja kama vile sijui namna gani. Tunakwenda kwa miguu. Baadaye zilipoingia baskeli, walioleta baskeli nchi hii wa kwanza kabisa ilikuwa Wahindi.
Okay.
Ndio ukipata baskeli wao unaonekana ndio bosi.
Okay.
Lakini sasa hivi vyombo vya usafiri kama utitiri vingi, na ndio maana wengi sana watoto wetu wanapata ajali za kuvunjika miguu, ajali za kufa kwa ajili ya usafiri umekuwa mwingi.
Okay. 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 Okay.
Kwa hiyo
Mimi najua kwenye maisha kuna kutafuta, kuna kupata, kuna kukosa. Mimi mpaka sasa hivi ulipofikia, najua kuna watu wengi ambao umewapoteza, ambao ni marafiki zako, wengine ni majirani, wengine umeshuhudia. Hem, tupe mkasa ambao ulishawahi kushuhudia ukaona kabisa mtu roho yake inatoka mbele yako.
mimi mkasa niliouona mimi binafsi, maana mimi nilikuwa ni jeshi la polisi, askari wa jeshi la polisi.
Naam. Okay. Okay.
Niliupata mkasa mpaka naona mimi rafiki yangu anakufa namuona hivi, wakati ni vita ya Idi Amin.
Idi Amin Dada. Okay, ilikuwaje?
Tuliitwa sisi kwenda kulinda mpaka wa Kagera.
Okay.
Nakumbuka mwaka 77 haijafika 78. Kufika pale mpakani kuna daraja lile la Kagera na Uganda. Wale walikata lile, wale nani askari wa Idi Amin.
Yeah.
Tukaambiwa si twende, wengine kama ni mafundi tukasaidie kutengeneza lile.
Okay.
Na wakati ule ukifika pale, hizi nguo zako za polisi unaambiwa weka hivi, unavaa zile za jeuri.
Okay.
Namba ndio inakuthibitisha kwamba wewe ni polisi, huyu magereza, huyu mgambo, huyu jeuri.
We nani? Okay.
Kumaliza ile daraja, tuliweka daraja ile la kunepa nepa la nani, vikapita vifaru na nini. Wakati huo mimi nilikuwa na huyu Mayunga.
Mayunga ni nani?
Mayunga alikuwa ndio muongozaji vita, maana kama kamanda mkuu.
Okay.
Sasa Luteni Kanali walikuwa wanne, kuna Mayunga na mwingine na mwingine.
Luteni. Okay.
Wakasema sasa nyie wote mliotengeneza daraja, hakuna cha polisi wala cha nani, wote front. Tukaingia front. Siku moja tulipigana, sasa tukakaa mchana kwenye saa 4 kwenye gogo hivi. Hapo ndo nilihudhunika sana.
Ilikuwaje?
Kufika, yani wale makamando wa Uganda kule kuna migomba mingi na miti miti. Walikuja akasambaa mmoja, basi tumekaa tunaongea hivi kati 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 kati, kama tumekaa watu wanne watano sita, alipigwa rafiki yangu kama hapa risasi na nikwepa mimi nampiga huyo pale. Ndio nilisikitika kweli, nikawa nimepata hasira, nikasema bora tuwamalize hawa nirudi nyumbani upesi. Kweli tukafanikiwa, lakini detail yetu ya Mayunga haikurudi upesi. Mimi nimerudi kwenye 80 na 79. Kwa sababu ya nini? Tulimfuata Idi Amin mpaka nani huku, wapi huku Sudani.
Okay.
Alikimbilia Sudani mara ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo tukamfuata. Sisi zingine zilikuwa zisharudi nyumbani, sisi tukawa mwisho kabisa.
Okay.
Ndio hiyo siwezi kusahau mpaka nakufa.
Da, ebana, nadhani mzee wangu ametoa historia kiufupi tu kwa sababu narudia tena, wenyewe wanakuambia Waswahili, ukimwona nyani mzee ujue kakutwa na mishale mingi. Hii story haijaisha hapa. Endelea kutufuatilia Selphix Media, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mzee wangu ana story kubwa sana ambayo imeshiba. Hapa tumeanza tu story ya Uganda, jinsi walivyomtimua Idi Amin Dada. Anakuambia alikuwa askari, walienda kwa ajili ya kujenga daraja ambalo lilikuwa linatenganisha Kagera pamoja na Uganda.
Sawa.
Lakini baada ya kumaliza tu wakawa wameambiwa sasa hakuna kurudi tena nyumbani, wote front, yani wote mbele, anaenda kumshambulia Idi Amin Dada.
Front mbele.
Wewe unajua kilichotokea? Hii ni Selphix Media. Mimi ni Joakim Mushi ama baba zenu. Hadi wakati mwingine, ni hayo tu. Bye bye.
Asante. Asante.